Hello. Ya, nina wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Mchungaji Alfonsi kutoka hapa FPCT Sayuni, chemchemi ya uzima. Tunaendelea kuwaletea habari njema kulingana na mambo makubwa ambayo Mungu aliendelea kuyatenda katika kanisa hili, hasa akiwatendea watu wote wanaokimbilia mahali hapa. Kwa kweli nimeendelea kumexperience Mungu, kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Naomba nikukumbushe kitu hiki kwamba Mungu hajawahi kuzoeleka na mwanadamu. Na hata mimi kama mchungaji ninasema kabisa kwamba nimeendelea kupata experience, nimeendelea kupata namna ambavyo Mungu anatenda kazi kupitia mimi kwa namna ya tofauti, kwa sababu Mungu hazoeleki na mwanadamu na wala hajawahi kushare na mwanadamu kwamba tufanye hivi. Anafanya kwa vile apendavyo, na ndio maana watu wengi wanaoleta mazoea kwenye imani huwa wanakuta wakati mwingine wanafeli, kwa sababu Mungu hajawahi kuzoeleka. Nakumbuka nikukumbushe kwamba siku utakayofanikiwa kumzoea Mungu na kumjua Mungu, basi wewe umekuwa Mungu mdogo. Sasa na Mungu hayuko tayari kushare utukufu wake na mtu yoyote. Kwa maana hiyo ataendelea kubaki kama Mungu na kufanya apendavyo na kuhakikisha watu wote wanashangaa utendaji wake. Na ndio maana kwa sababu hiyo tumeendelea kukukaribisha kwenye hili kongamano linaloendelea mahali hapa FPCT Sayuni, chemchemi ya uzima, Zinga, Bagamoyo. Miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo nataka nikukumbushe, tunaendelea kufundisha sasa kanuni za kulinda muujiza. Wengi wamekuwa wanatendewa muujiza, lakini miujiza hiyo inapotea. Wanashangaa baada ya muda wanarudi kwenye lile lile tatizo. Nini kifanyike? Wengine wanafundisha tu, wewe umetenda dhambi, akija umetenda dhambi, wanaishia hapo. Lakini kuna mambo mengi ya msingi mtu anatakiwa kuyafanya, kuyashika ili kulinda muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumewaletea hayo kwa moyo wa upendo ili watu wanapopokea muujiza waendelee kusimama na Bwana. Lakini jambo lingine, kwa nini tunawafundisha hizi kanuni? Kwa sababu pia devil, shetani is at work, shetani anafanya kazi. Na tumekuwa tukipokea shuhuda nyingi za watu mbalimbali. Sikatai maono ya watu na wala siko hapa kwa ajili ya kupinga huduma wala maono ya mtu, lakini tumepokea shuhuda za watu huko nje. Watu wanasema huko nje, na wewe pengine umesikia kwamba mtu anakuja anasema nimeona shetani kule kuzimu yuko na chongo, labda sijui nimeona shetani mlemavu amefungwa, sijui mapepo yale hivi na hivi hivi na yani nimeona kuna wengine wameungua upande mmoja. Hizo simulizi zimekuwa nyingi sana, lakini ngoja nisikumbushe kitu kimoja ya kwamba usisahau shetani ni mwongo, ndiyo asili yake na baba wa uongo. Lakini jambo la pili, kwa nini nasema shetani ni mwongo? Kwa sababu shetani ni roho, na roho haifi, roho haizimii, roho haiugui, yani roho haipitii mazingira tunayopitia sisi kwenye hii miili yetu. Hicho ndicho ninachosema. Kwa maana hiyo roho haina umbile maalum ya kwamba lina umbile hili ambalo unaweza kulielezea. Kwa maana hiyo hayo mnayoyaona nyinyi ni mauzauza wakati mwingine. Na ndio maana tunataka tuwafundishe namna ya kulinda muujiza. Kama roho angekuwa anakufa tangu kanisa linaanza, kina mitume walikuwa na nguvu na maombi, mamishonari yamekuja huko Afrika yana nguvu, yanaomba, yanafunga. Nakwambia hayo mapepo tangu kwa miaka 2000 sasa kanisa limekuwepo duniani, mapepo naamini yangekuwa yamekwisha au yangekuwa malemavu yote na hakuna pepo linalotembea. Lakini kwa sababu shetani ni roho, anaendelea kufanya kazi. Ndio maana tunataka kuwafundisha haya ili usije ukaingia kwenye mateso tena, usije ukakamatwa tena, ukarudishwa utumwani tena. Yohana 5:14, Yesu baada ya kumponya, Yohana sura ya 5 mstari wa 14, anamwambia yule aliyepooza ambaye ameponywa, ondoka, usitende dhambi tena, lisije likakupata kubwa kuliko hili. Kwa hiyo usipofundishwa, manake unaweza ukarudi kwenye tatizo. Ndio maana tunataka kufundisha watu ili wasirudi kwenye tatizo. Karibu hapa FPCT Sayuni, chemchemu ya uzima, Zinga kwa Awazi, Bagamoyo. Tunaendelea na kongamano kila siku saa 9, na leo tunaendelea na kesho tutaendelea, na Jumapili tena tuna ibada ya nguvu mahali hapa FPCT Sayuni, chemchemu ya uzima, Zinga Bagamoyo. Ukifika tu hapa Zinga kwa wazi, unashuka, unamwambia mtu nahitaji niende barabara, nahitaji kwenda kituo cha watoto yatima Amani. Ni barabara tu unachepuka, yani ni mita 100 kutoka barabara kuu kanisa unalipata. Bango kubwa la kanisa la FPCT utaliona, liko hapo barabarani, kanisa la FPCT. Zaidi ya wote tunawapenda, tunawakaribisha. Karibuni sana. Mungu awabariki. Uwe na asubuhi njema, mchana mwema na siku njema kwa uwezo wa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Amen.